Yuboxtv.
Katika hatua ya kulinda pamoja na kuendeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, wilaya ya Ilemela hii leo imefanya kikao cha mkutano mkuu wa chama hicho kwa mwaka 2023 ambapo mada mbalimbali zimejadiliwa ikiwemo mipango ya chama hicho kuelekea katika mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Katika kikao hicho ambacho kimewajumuisha wajumbe wa mkutano huo kutoka katika kata mbalimbali za wilaya ya Ilemela, wajumbe hao wakapata nafasi ya kuwasilisha changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa maeneo yao.
2024 mpaka kama sikosei kuanzia mwezi wa tatu hilo jengo liwe limeisha. Ni kisiki. La pili, baadhi ya barabara zetu zile zinakwenda mpaka kwenye maeneo ya makaburi zimeharibika sana. TARURA tukifuatilia mara fungu mara fungu. La mwisho, Mheshimiwa Mbunge, kuhusu wagombea, ninaomba sana kamati za siasa za ngazi husika zipewe umuhimu wa kupendekeza. Wilaya isibadili maoni.
Kufuatia hatua hiyo, katibu wa CCM wilaya Ilemela ndugu Hassan Milanga ametoa maagizo kwa kamati za siasa pamoja na viongozi wa serikali za mitaa kuhakikisha wanalinda ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na kusikiliza kero za wananchi katika maeneo yao.
Kuanzia tawi hadi kata, kamati za siasa ziandae utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na viongozi wa kiserikali wa nafasi zao wawajibike kutoa taarifa hizo. Madiwani pamoja na wenyeviti wa mitaa wahudhurie vikao hivyo. Chama cha Mapinduzi kwa ngazi zote kuanzia kata kushuka kuweka utaratibu rasmi wa viongozi wa chama kwa kushirikiana na viongozi wa serikali kufanya mikutano ya kuzisema kazi nzuri zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi imara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake kwa maana ya mbunge, madiwani na wenyeviti wa mitaa. Kwa kuwa viongozi wetu tulionao wapo kwa kipindi cha miaka mitano, waheshimiwa wenyeviti wetu wa mitaa mpaka 24, waheshimiwa madiwani mpaka 25, mheshimiwa mbunge mpaka 25. Kiongozi yoyote wa nafasi yoyote kuanzia shina mpaka wilaya atakayeonyesha dalili za kuwapokea na kuwasaidia watiania na watia hofu, hatua kali za ukiukwaji wa kimaadili zimshughulikie na kumwagikia kama mvua ya mawe.
Kwa upande wake, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza ndugu Prudence Sempa ametoa msimamo wa chama hicho katika kuhakikisha uboreshwaji wa huduma za afya katika mkoa huo kwa kusimamia ujenzi wa boti ya huduma za kitabibu pamoja na bima ya afya kwa wote.
Jana tarehe 22 nimehudhuria kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa utiaji wa saini wa boti yenye vifaa vya kitabibu itakayokuwa inafanya kazi Ziwa Victoria kwa maana ya kuokoa maisha ya watu na wengine wanaopata ajali. Ile boti itatumika kwa sababu itakuwa na vifaa vya kisasa vya kuwahudumia watu wakati wanawaleta hospitalini ama kuwahudumia wakiwa ndani ya maji. Naomba tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa iliyotolewa jana ni kwamba watu 5,000 walikuwa wanakufa kila mwaka kwa ajali za majini. Kwa hiyo boti inalenga kutatua tatizo hilo na wamepewa miezi 12. Kwa hiyo kuanzia sasa miezi 12 ikiisha, mtuulize mkoani na sisi tuwaulize TASAC kwa nini hii meli haijaanza kufanya kazi, hii boti haijaanza kufanya kazi. La kwanza. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti hapa amezungumza kwamba kuna mswada ambao sasa hivi tayari ni sheria Ya bima ya afya kwa wote. Naomba sana CCM oye! Naomba sana muelimishe wananchi kuhusu ununuaji wa vifurushi vilivyomo kwenye sheria ile, ili watakapokuja na utakapoanza kufanya kazi, basi wananchi wawe wana elimu ya kutosha kuhusu swala la matibabu na namna gani watakapokuwa wanatibiwa. Swala la matibabu ni maisha ya watu, na maisha ya watu kama Chama cha Mapinduzi ni kipaumbele namba moja.
Aidha, mbunge wa jimbo la Ilemela Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula amebainisha mambo mbalimbali yatakayosaidia chama hicho kujenga uaminifu kwa wananchi pamoja na kutoa maagizo mbalimbali kwa jumuiya ambazo zimeundwa kuhakikisha wanafanya kazi zao ipasavyo.
Jambo lingine ambalo nataka tuende nalo ni uundwaji wa kamati zile za kupinga ukatili zifanye kazi na zisimamiwe na ofisi zenu kama ambavyo tunastahili. Hili limefanyika katika ngazi ya kitaifa. Wenzetu wa UWT, mwenyekiti ameshapita maeneo karibu mikoa mingi, Mwanza hajafika, lakini tunatakiwa lishuke mpaka chini ili tuweze kupunguza ukatili. Wizara husika imeundwa ya maendeleo ya jamii, jinsia na makundi maalum. Tumeona SMAUJATA pale amesimama ametoa hoja hiyo. Tunatakiwa wote kushiriki kwa kuzisimamia kamati zetu ziweze kufanya kazi vizuri, na bahati nzuri wale wa UWT wameshateuliwa. Tuombe jumuiya zote na chama wawe nayo ili tuweze kufanya kazi vizuri. Kamati zile za maandalizi yale ya uchaguzi, kwa maana ya kuangalia hali halisi pamoja na semina tuliopewa na maazimio yaliyosema, tunaomba sana kamati za siasa, zile kamati ambazo tunasema ni za kuchunguza hali au zile kamati za ushindi zisimamiwe vizuri na zisilete majungu. Kama mtu sifa hana, wataitoa vizuri na nyinyi mtachunguza. Kusiwe na ufitinishaji katika utoaji wa taarifa, vinginevyo maana ya zile kamati itakuwa haipo, na zinatakiwa zikafanye kazi kwa ukweli, kwa uadilifu mkubwa. Maana ukiwapotosha kamati ya siasa ambayo ni kamati ya kampeni, kipindi kikifika unakuwa umepotosha Chama cha Mapinduzi. Tunaomba umakini ukafanyike ili tuweze kwenda vizuri. Swala lingine ni kuwakumbusha mgawanyo wa kazi. Nimetaja kazi za mbunge, kazi za diwani zinafahamika, kazi za mwenyekiti wa mtaa zinafahamika. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake akawajibike. Hakuna mwenyekiti wa mtaa atafuatwa na mwananchi kwa tatizo analoweza kulitatua aseme nenda kwa diwani au nenda kwa mbunge. Fanya kwa jinsi unavyoweza, likikushinda omba msaada wa jirani wako, wa kiongozi karibu ambaye ni diwani, na diwani hivyo hivyo. Lakini habari ya kusukuma kwa mbunge kila kitu, tumesema majukumu yetu na mipaka na kazi ya mbunge nimeisema. CCM oye! Kwa hiyo tuombe kila mmoja awajibike kula aliko ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.